Hii ni aina ya mbegu ya mbaazi ya muda mfupi. Mbaazi hii inaweza kutoa maua tangu kupandwa mpaka kuanza kutoa maua inachukua miezi miwili na nusu, na ndani ya mwezi mitatu kamili unaanza kula. Mbaazi hii haina msimu, inazaa wakati wowote, na jinsi unavyoona hapa haizidi.
Kilimo cha mbaazi ni moja kati ya kilimo ambacho kinafanywa katika maeneo mengi sana hapa Tanzania, na ni moja kati ya kilimo ambacho kinalimwa sana. Lakini tofauti ni kwamba hiki kilimo mara nyingi wakulima huwa wakifanyi kibiashara zaidi, kwa maana kwamba wakulima wengi wamekuwa wakifanya kwa ajili ya kupata chakula cha nyumbani, na ndio maana ukienda katika maeneo mengi hiki kilimo kimekuwa kikifanywa kilimo mseto na kikichanganywa na zao la mahindi. Hivi karibuni mambo yameanza kubadilika na kilimo cha mbaazi kwa sasa hakifanywi kama zao la chakula tu, bali wakulima wamebadilika na kuanza kuifanya kibiashara zaidi. Na hii ni kutokana na kwamba mahitaji yake yameongezeka sana. Na tukizungumzia mbaazi ni kwamba kwa sasa ina soko kubwa ndani na nje ya nchi, hususan nchini India ambapo mbaazi hutumika sana kwa ajili ya chakula. Na hata hivyo bei ya mbaazi katika soko la dunia imekuwa ikipanda kwa miaka hivi karibuni. Na bei ya mbaazi ilitoka bei ya shilingi 800 hadi shilingi 2000 kwa kilo, na hii tunazungumzia katika masoko ya ndani kwa msimu wa mwaka 2023. Sasa kwa ujumla ni kwamba kilimo cha mbaazi kinaweza kuwa na faida, lakini ni muhimu kuwa na ufahamu wa kina kuhusiana na soko na gharama za uzalishaji. Lakini pia mkulima anashauriwa kuwa na mipango thabiti na kukabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza. Ni hicho tu ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo, na ni tumaini langu umejifunza na kupata kitu. Usiache kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Rubaba Media na Rubabaimani, lakini pia subscribe Rubaba TV kwa ajili ya kupata updates na mafundisho kama haya. Mimi ni Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.